E bwana, moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa sana ulimwenguni ukivizungumzia ni swala la ujuzi na ubunifu, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana ulimwenguni, hasa kwa wenzetu, tunazungumzia wazungu, na swala la mtandao limekuwa ni kubwa sana na linakwenda kwa kasi sana, ambayo kila mtu anajaribu kulifikiria kwa namna yake ya kipekee, na swala la mtandao limekuwa pana na kubwa ambavyo kwa sasa hivi inaweza kuwa ni fursa kwa vijana wengi na watu wengine wa kawaida kuifanya kwamba ni sehemu ya ajira na sehemu ya kuendesha maisha yao. Na ukitazama sasa hivi wenzetu wazungu, fikra zao, ujuzi wao, maarifa yao wameyakuza kiasi cha kwamba kila siku zinavyozidi kwenda mbele wamekuwa wakizidi kugundua na kufanya ubunifu wa vitu vingi tofauti ambavyo vinakuwa vina be acceptable katika jamii, katika matumizi ya kimtandao. So wamekuwa wakibuni vitu tofauti tofauti ambavyo vinatumika kwenye masuala ya mtandao na yanaleta asilimia kubwa yanaleta positive effect katika jamii sana, ni zaidi katika masuala ya kuleta ajira na nini. So moja pia vitu ambavyo vimeendelea kuibuka ni matumizi ya podcast ambazo hivi sasa unaweza ukazitumia kwa kusikiliza audio tofauti tofauti ambazo ndani yake zinakuwa zimebeba maudhui ambayo wewe kama kijana na mtu wa kawaida katika jamii unapaswa kuvifuatilia. So kama ni mtu ambaye umekuwa ukifuatilia mitandao na ni mtumiaji mzuri wa mitandao, basi utakuwa umekutana na kitu kimoja kinaitwa podcast, na hapa nakukaribisha katika podcast yetu mpya ambayo itakwenda kwa jina la AckyTalksPodcast. Podcast ni mfumo fulani hivi wa kurekodi sauti kwa mtindo wa audio ambao ndani yake zinakuwa zimebeba maudhui tofauti tofauti ambapo ndani yake humo watu huweza kujifunza vitu tofauti vikiwemo vya entertainment, social, sports na vitu tofauti kama hivyo. So nakukaribisha sana AckyTalksPodcast ambapo tunakwenda kuanza rasmi leo hii kupitia podcast yetu hii mpya na utakwenda kujifunza mambo mengi. Lengo letu ni kupiga story kama ambavyo jina lenyewe linasema Talks Podcast. Tutakwenda kuzungumza na watu tofauti tofauti, wadau na nini, ambao kupitia wao utakwenda kujifunza mambo mengi sana, yawe ni mambo ya entertainment, yawe mambo ya social, yawe mambo ya sport, you already know. Na hii ni sauti nzito yenye ujazo wake, wananiita AuclandMudu. Nakukaribisha sana ndani ya AckyTalksPodcast ambapo hapa tutakwenda kujadili mambo mengi sana. Nitakuwa na wageni tofauti kwa maana ya wadau ambao watakuwa wanatembelea katika Talks Podcast yetu. Tutakwenda kupiga nao story kwa maana ya interview ambao ukizifuatilia vizuri, ukatega sikio lako vizuri kupitia Talks Podcast yetu, basi utakwenda kujifunza mengi na unaweza kuwa inspired na ukawa pia motivated kupitia podcast yetu hii. Unaweza pia kutusikiliza kupitia Anchor. Hii ni application ambayo inapatikana katika Play Store. Unaweza kutumia hiyo, unaweza kutumia Apple, unaweza kutumia pia Google na sehemu tofauti tofauti ambazo nitakuwa nikizidi kukuelekeza, ambapo utakwenda kupata episodes zetu zote ambazo tutakuwa tunakuwekea katika AckyTalksPodcast. So karibu sana, hii ni sauti nzito yenye ujazo wake, nakwambia na nakuahidi kwamba mpaka tunamaliza lazima utakuwa umeondoka na kitu ambacho kitakuwa kimekutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Sio lazima physically sana, lakini pia hata kifikra tu, mawazo yako ambayo utakuwa ulikuwa nayo mwanzo utakwenda kubadilika kupitia interview ambazo tutakwenda kuzipiga hapa katika AckyTalksPodcast. Itakwenda kwenda kuruka kila siku ya Jumatatu na Ijumaa, na nitakuwa nakwambia ni nani ambaye nitakuwa naye siku hiyo, ambaye tutakwenda kupiga naye story, utamuuliza maswali hivi na hivi na nini, na kupitia yeye basi utapata kupata maudhui tofauti ambayo utakwenda kujifunza na kusonga mbele. Lengo ni kuburudika, kuelimika na kufanya level zetu zipate kubadilika pale ambapo tupo, tufike mbele zaidi. Karibu sana, hii ni AckyTalksPodcast, tunasema let's talk. Naam, hii ni AckyTalksPodcast.
Na tunakwenda kuanza episode yetu ya kwanza kabisa rasmi siku ya leo, na tayari ninaye mgeni ama mdau ndani ya nyumba ambaye tutakwenda kupiga naye story mbili tatu mpaka pale ambapo tutakuwa tumefika mwisho wa podcast yetu kwa siku ya leo. Bwana, karibu sana, na kimsingi wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kabisa kutufungulia episode ya kwanza ya AckyTalksPodcast. Karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana bwana Aki. Nafurahi kuwa mtu wa kwanza katika hizi episode.
Tulio wengi tunakufahamu kama SHYDEE. Tungependa kufahamu majina yako kamili kabisa, pamoja na asili yako na pamoja na nini ambacho unajihusisha nacho.
Mimi majina yangu kamili kamili kabisa ni David Shayo, na asili yangu mimi ni Mchaga, nimezaliwa Kilimanjaro, nimekulia Kilimanjaro. Na kitu ambacho nafanya, ninafanya photography, yani napiga picha pamoja na videography, yani na make videos. Ya kingine ambacho nafanya ni graphics designing, na design vitu mbalimbali kama posters, flyers, brochures kama hivyo. Kwa in short mimi ni photographer, videographer na graphics designer.
Yes, safi, you already know. Yeah, bwana jamaa ni SHYDEE yeye, na anajihusisha na masuala ya videographing, photographing, lakini pia yeye ni graphic designer. So masuala ya kupiga piga picha nini, kwa maana ya photographing, masuala ya kuzalisha videos, ukiona zile video za muziki, video za kwenye movies, film, za kwenye media tofauti tofauti, hao jamaa ndo wanakuwa wanahusika zaidi kuziandaa, kuzishuti na pia kuzifanya zionekane mbele za uso na nyuso za watu. So huyo ni SHYDEE, na kama ambavyo umesikia bwana SHYDEE, sasa hivi mtu akisikia sauti yako anaweza kukumbuka baadhi ya moments na matukio kadhaa ambayo wanaweza kuhisi kwamba huyu jamaa mbona kama sauti inakuja inakataa. Hem, tukumbushe kidogo historia yako ya elimu kabla hujafikia hapa, kwa kifupi sana mzee.
Of course ni kweli ulivyosema kwamba mtu akinisikia anaweza kugundua kwamba hii sauti ni anaweza kuwa mtu fulani, au anaweza sio na uhakika kwamba ni mimi, lakini akajua kwamba huyu mtu nishawahi kumbana naye kwenye anga fulani bana. Mimi historia yangu ya kielimu, primary kuanzia chekechea mpaka darasa la 5 nimesoma mkoani Kilimanjaro ambapo nimezaliwa. Kuanzia darasa la 6 mpaka form 4 nimesoma Mwanza pale wilaya Nyamagana, alafu advance nimesoma Milambo Boys iko mkoani Tabora. Alafu elimu yangu ya chuo kikuu ndo hivyo, sasa hivi nipo UDSM, nimemaliza mwaka wa kwanza, hivi karibuni tukifungua naendelea na mwaka wa pili, Mungu akijali.
Ya safi, kwa sasa ni mwanachuo pale UDSM. So unaweza ukapata point kwamba unaweza kuwa na kipaji na unaendelea kufanya mambo yako mengine, lakini bado still masuala ya elimu unayaweka mbele. So big up sana bwana SHYDEE. Lakini SHYDEE, nataka kufahamu ukiwa kama ni mtu wa kule maeneo ya kaskazini mwa Tanzania, nataka kufahamu kidogo ni kitu gani kinawapa umaarufu sana watu wa Arusha?
Bana, mimi nafikiri kabisa kitu ambacho kinawapa umaarufu watu wa Arusha, watu wa Chuga ni lafudhi yao. Yaani the way they are talking. Unajua ile lafudhi inakuwa inapendeza fulani hivi, mtu anakuwa anaitamani aisikie kila muda. Kwa hiyo hata ukiwa kwenye kikundi fulani hivi cha watu, let's say upo school hivi unasoma, mtu kama ukiwa umetokea Chuga, umeona, afu unaongea ile lafudhi fulani hivi ya Kichuga bado haijachuja, hadi bado ni ile ni ya Chuga yenyewe ile ile ile. Yaani watu lazima wakupende, watu lazima wakukubali, lazima watamani kusikia kila muda, kwa inakufanya unakuwa maarufu, eh? Yaani na wengine wakiwa wanatokeaga Chuga, ikifika tu sehemu yani nickname yao ya kwanza wanakuwa wanaitwa Chuga, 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 Chuga. Kwa lazima uwe maarufu.
Bwana, so watu wa Arusha wote tunaweza kuwaita Chuga, na hapa pia tunapata kufahamu kwamba lafuzi sometime inaweza kuwa ni kigezo ama kiashiria cha kuonyesha kwamba mtu ni wa asili ya eneo gani. Poa, haina noma, safi. Bwana, nataka kufahamu hii SHYDEE imetoka wapi, kwa sababu tayari umetuambia wewe majina yako kamili ni David Shayo. Hii SHYDEE imetoka wapi?
Of course, SHYDEE sio jina langu official kabisa, lakini SHYDEE ni jina ambalo limeundwa kutokana na majina yangu halisia, ambao kama unakumbuka kuna swali nimeuliza mwanzoni kabisa, ni jina langu ni David Shayo. David Shayo. Kwa hiyo SHYDEE ni muunganiko wa David na Shayo.
Hebu acha tuweke tuseme Shayo David. Kwa hiyo kwenye Shayo nimechukua Shy, then kwenye D, kwenye David nimechukua D, kwa hiyo ikawa SHYDEE. Bana, na ile jina siwezi kusahau kabisa, leo nimekia ile jina, anaitwa Clarence Makoko, nimesoma naye huko Mwanza. Kwa hiyo hapo form 1 ndo alinitengenezea hilo jina SHYDEE, na mpaka leo hauwezi kuniulizia kwa jina la David na ukanipata kiurahisi. Mpaka leo mimi ni SHYDEE everywhere, wanajua kwamba mimi ni SHYDEE. Kwa hiyo kuanzia form 1 mpaka sasa hivi nipo chuo kikuu, SHYDEE ndo jina ambalo ni very popular, ndo maana nalitumia katika business zangu.
Safi sana na shout kubwa sana kwa Makoko, na nitafurahi kama atapata nafasi ya kusikiliza hii AckyTalksPodcast apate kuona kwamba aliweza kukupa kitu ambacho ni imara, na nafikiri hata SHYDEE unaweza kuitumia katika biashara zako kama ambavyo umesema, na ndio watu wengi wanakufahamu kama SHYDEE. So mzee, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati tunakuwa, wakati ni wadogo, kuna zile nickname fulani hivi ambazo tulikuwa tunapeana peana. Unajua kulikuwa kuna mtindo fulani wa marafiki mkiwa mnajuana hivi kutokana na vitu ambavyo mnavifanya na nini. So unaweza kuwa unafanya kitu kikakupa jina fulani ambalo ni la utani na nini na ucheshi hivi. Nataka kufahamu nickname gani ambayo ulipewa utotoni afu ulikuwa una mind, yani hupendi kabisa kuisikia hiyo nickname, afu wadau ndo wakawa kama vile wanakazia kweli kweli katika hiyo nickname. Nataka kufahamu nickname gani ambayo ulikuwa huipendi sana wakati ni mdogo mzee.
Unajua mzee yake umenikumbusha machungu fulani hivi, umenikumbusha mahasira ise. Aise, nakumbuka bwana, kuna jina moja hivi nilikuwa naitwa kipindi niko primary kule nilipozaliwa kule Kilimanjaro. Walikuwa wananiita Mwala. Unajua nilikuwaga mfupi sana, nilikuwa mfupi kuliko wote darasani. Nilikuwa mfupi sana, ndio maana wakawa wananiita Mwala. Kwa hiyo walikuwa wananilinganisha na yule mwigizaji fulani hivi wa kule Kenya. Na of course nilikuwa naigiza. Nilikuwa naigiza pia, nilikuwa naigiza kipindi hicho niko primary, maana nilikuwa naigiza ile maigizo ya kanisani, maigizo ya shuleni. Kwa hiyo nilikuwa mfupi vile afu naigiza, alikuwa ananiita Mwala. Sasa mimi ile Mwala nilikuwa naona kama dharau. Unajua mtu akikuita Mwala, akikuita wewe mfupi anakuona kama unaona kama amekudharau fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakasirika sana. Kwa hiyo hadi kuwashtaki kwa maza nini, naambia bi mkubwa bana, mimi sasa hivi shuleni wananiita Mwala, mimi sitaki hivi na hivi. Lakini yote ile ilikuwa kwa sababu tu ya ufupi yani, unajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipendi sana lile jina yani la Mwala, Mwala. Alafu nilikuwa resi, kwa hiyo wananiitaga Mwala resi, maana niko speed, speed yani sicheleweshi mambo. Lakini sasa hivi nishakuwa tola bwana.
Bwana, hii ni AckyTalksPodcast. Kama ambavyo nimekuambia ni entertainment, social sports na mambo mengine mengi. So naamini utakuwa unafurahi pia unaendelea kuburudika kupitia interview nikiwa na mwanangu SHYDEE ndani ya nyumba kama ambavyo umesikia hapo. So sitaki kuleta ugomvi tena mtaani. Kama utakuwa unasikiliza podcast yetu, watu wafupi wanaitwa Mwala. Bwana, hii kali sana. Bwana SHYDEE, safi sana. So nimepata kusikia hapo kwamba ulikuwa ni mwigizaji na nini, mambo fulani vya kuigiza safi. So nikiwa na kazia hapo hapo kwenye umwala, tuachane na umwala, ni mambo ya nyuma kidogo. Ukiachana na masuala ya videography na mapicha picha hivi nini, SHYDEE ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu gani kingine? Labda isingekuwa ni mtu wa videography na photography ama hiyo graphic design, tungekuwa tunamuona wapi SHYDEE?
Bana, ukiachana na masuala ya video, ukiachana na masuala ya picha picha, bana, SHYDEE kama SHYDEE napenda sana rap. Nilikuwa nafanya trap music, napenda sana kuflow, freestyle. Yani ndo alikuwa maisha yangu, yani maisha yangu ilikuwa ni kunata na biti kama hivyo, yani kukutana na wasela tunakaa ghetto kama vile nini, tuna flow sana mistari. Kwa hiyo ungekuta sifanyi mapicha picha na ma videos videos. Bana, sasa hivi ungekuta mimi ni rapper fulani hivi labda ambaye hata nisha enda masafa ya, lakini bado nafanya rap. Nikipata time nafanya rap tu kama nimepumzika, kwa maana inakuwa kama ni kiburudisho tu kwangu, lakini sifanyi kama business. Unajua kama ninavyofanya photography na videography. Sasa hivi rap na imekuwa tu kama ya, yani time for enjoying, unajua ya. Kwa hiyo ningekuwa rapper yani kama sio hivi madudu.
You already know. Bwana, kumbe mshikaji una rap pia safi, sio mbaya, kwa sababu tu muda wetu hautoshi. Nikikupa nafasi hata Dakika moja tu rap hivi tutacheki cheki pale, tukiwa tunamaliza maliza, tukipata time tutakupa nafasi uweze kurap. Na hii imekuwa so issue ngeni sana kusikia katika vinywa vya watu wa Chuga, Arusha, Kilimanjaro na wapi, wakikwambia wao wenyewe wana rap ama wanachana. Safi, sio mbaya, ni kipaji pia. Na nataka kufahamu pia mzee SHYDEE, nafahamu unazunguka katika sehemu tofauti tofauti wakati unafanya shughuli zako katika maeneo ya kumbi za maharusi na maeneo tofauti tofauti ambayo unakuta kufanya hizo issue za photoshooting na videography. Nataka kufahamu hii mizunguko yako kuhudhuria huku na kule kwako kuna faida kiasi gani, kwa maana ya kwamba itakuongezea nini kwenye career yako, na mtu mwingine ambaye anasikiliza AckyTalksPodcast anataka kufahamu na kuelewa na kuona umuhimu wa photographing, videographing, ambaye anatamani siku moja na yeye aingie huko, anataka kujua atakuwa anafaidika nini zaidi akiwa katika hiyo career na akiwa anazunguka sehemu tofauti tofauti kama hizo.
Of course ule uzururaji wangu unaotokana na kazi yangu unanipa faida fulani. Cha kwanza kabisa naongeza connection, maana nafahamiana na watu mbalimbali ambao ni muhimu katika maisha yangu, wanaweza wakanisaidia na hao watu wananipa connection zaidi, yani connection nyingine tena, umeona. Kwa mfano kama nikienda sehemu labda nimeenda kupiga picha, let's say labda kwenye birthday, nikipiga picha kwenye birthday pale kuna marafiki wa yule mtu mwenye ile hafla, umeona, au marafiki na wenyewe unakuta wana birthday ndani ya huo huo mwezi au next week au labda mwezi unaokuja, umeona. Kwa hiyo wanachukua namba pale pale, bwana na mimi birthday yangu ikijaa, au mimi birthday yangu labda mwezi unaokuja, kwa hiyo bwana mimi nitataka na mimi nitataka na mimi nitataka na hivyo hivyo kwenye harusi hivyo hivyo nini hivyo hivyo. Kwa mfano kama nikishatuma zile picha kwa yule mwenye birthday, wale wenzake wengine wakazipenda, akasema bwana I say yule mpiga picha hivi na hivi na hivi, toa namba zake hivi na hivi. Kwa hiyo mimi hicho ndo ninachofaidika nacho, kwa hiyo kimenisaidia sana. Alafu nimekutana pia na watu wenye kazi mbalimbali, nimejifunza mambo mengi sana.
Nafurahi kama utakuwa umegusia swala la connection na mtu ambaye anakuwa anasikiliza sasa hivi AckyTalksPodcast atakuwa anapata kufunguka zaidi kama ambavyo umezungumzia swala la connection ni muhimu sana katika issue zetu ambazo tunafanya kila siku kwa ajili ya maisha yetu. Sasa tukiachana na huku katika kuzunguka zunguka huku na kule, kuwepo tu kwenye hiyo tasnia kwa maana ya tayari kiujumla tunaweza kusema wewe tayari upo kwenye tasnia ya media kwa ujumla wake. Sasa mtu mwingine angependa kufahamu faida hasa kubwa ambazo wewe unazipata kupitia hiyo media ambayo upo huko, unafaidika na nini katika media ya mambo ya videographing, photographing, graphic design na nini hivyo.
Bwana, katika media hii faida ya kwanza kabisa kwanza ni ajira. Unajua ni ajira, napata kipato kiasi fulani, japokuwa ndo bado ni mwanzo mwanzo, lakini kiasi fulani napata kipato ambacho kinanisaidia kujiendeleza pia, maana naweza nikanunua, unajua photography inahitaji vifaa, camera, lens, lights, unajua kwa pesa ambazo wanazipata nanunua vifaa, kwa nazidi kujiendeleza na kujifunza zaidi. Faida ya pili ndo kama hivyo nishaongelea mambo ya connection, nakutana na watu mbalimbali wenye kazi mbalimbali, umeona, nakutana na wasanii, umeona, napata connection mbalimbali. Ya, hiyo ni faida kubwa sana sana sana. Alafu na faida ya tatu ambayo ni ya mwisho, tuseme, siwezi kusema faida zote lakini kulingana na muda. Faida ya mwisho yani inakuwa naburudika, unajua, maana kitu ambacho nakifanya nakipenda. Kwa hiyo mimi nikipiga picha ikiwa nzuri naburudika. Kama mwingine anavyocheza muziki anaburudika, na mimi nikipiga picha nzuri naburudika vile vile. Kwa hiyo burudani yani. Ya, nikishuti clip fulani hivi nikaona hii unyama naburudika vile vile.
Bwana, safi sana, safi. Na nataka nikurudishe nyuma kidogo mzee. Bwana, wakati tunakuwa kuwa hivi kuna vitabia fulani hivi ambavyo kama watoto tulikuwa tunakuwa navyo vya ukorofi ukorofi hivi, umefanya nyumbani kidogo, umefanya mtaani hivi na nini, na visho ambayo kiujumla kiukweli wazazi wetu ama walezi walikuwa hawavipendi kuviona ambavyo tulikuwa tupo navyo. So nataka kufahamu kupitia kwako wewe SHYDEE, wakati upo mdogo mdogo kuna vitabia tabia fulani hivi vya ukorofi ukorofi ulikuwa unafanya, afu wewe unakuta mzee au maza au mlezi yoyote anakuambia wewe hivi na hivi, unakuta kama hapendi hivi. Nataka ufahamu SHYDEE alikuwa anafanya ukorofi wa namna gani kipindi ni mdogo?
Ni kweli kabisa. Unajua mzazi kama mzazi lazima awe na care kwa mwanae. Kwa mimi maza kama maza, nisiongelee kwa upande wa dingi. Mi maza kama maza kabisa, mi alikuwa hapendi nizurure. Yaani alikuwa hapendi nizurure kabisa. Yupo razi anifuate mahali. Vipi, vipi? Nini na nini? Si unajua mtaani kwetu kule machali machali hivi kuingia kwenye makundi makundi ya bangi nini na nini pombe ni virahisi sana. Kwa mazangu alikuwa ananichunga sana. Hata mpaka sasa hivi nikitoka lazima nipigie simu. Uko wapi? Unaenda wapi? Hivi hivi. Mbona hujaaga? Nini na nini? Hata kama nimeaga nikachelewa kidogo lazima nitafute. Kwa hapendagi nitoke toke yani. Kitu kama hivyo anamboa sana.
Ya. Bwana, heshima kubwa sana kwa mama wote duniani kwa the way ambavyo walikuwa wanakea watoto wao na ambavyo pia wanaendelea kutokea na nini. So ni kitu kikubwa sana na ambacho kimesaidia pia kuweka usalama wetu mpaka hivi leo tulipokuwa hapa. So bwana SHYDEE, nataka kufahamu watu wengi pia ambao wanasikiliza pia AckyTalksPodcast na wanataka kufahamu pia juu yako wewe. Wanataka kufahamu mwanzo wa hii issue yako, historia kidogo sana. Ilikuwa kuwaje mpaka ukajikuta upo katika industry ya videographing na mambo ya photoshooting na nini, kuchezea chezea kamera na nini? Nini ilikuwa mwanzo, yani ka historia kidogo mpaka ukajikuta tayari upo kwenye dimbwi hili la videographing?
Bana, mi historia yangu kabisa kuingia kwenye game ilianzia pale form 4 hivi. Form 4 pale nilikuwa napenda sana mambo. Kwanza mimi picha nimependa toka kitambo, lakini historia sasa kwanza kuingia kwenye kamera zenyewe. Mara mingi nilikuwa napiga picha kwa simu kutoka kitambo form 1. Umeona, kuanzia form 1 pale nilikuwa napiga picha kwa simu, na edit kwa simu, nini na nini, na najiita photographer hivyo. Lakini natumia simu labda naweza kupiga majani nini na nini. Lakini nilipofika form 4 pale ndo nikaanza kupata connection, labda nakutana na maphotographer wadogo wadogo na ambao wenyewe wameanza pia, nakuwa nashika shika kamera hivyo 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 hivyo. Baadaye nikaja nikapata kamera yangu form 6, form 5 nikapata kamera yangu kama yangu form 5 pale, nikawa napiga mzigo niko shule. Ya, nikawa nakuza hivyo hivyo mazoea mpaka sasa hivi. Ya.
Ya, hata Waswahili pia wanakuambia mazoea hujenga tabia, na ukichanganya na masuala ya passion na nini, safi inakuwa inakaa poa. Bwana, tunafahamu kwamba mwaka huu wenye namba pacha ya maana ya mwaka 2020 umekuwa ni mwaka mgumu kidogo, kwa sababu dunia ilikumbana na janga la ugonjwa wa COVID-19 na umeweza kuondoa kwa maana ya kuua watu wengi sana. Mungu azipokee, kuzisamehe na kuzilaza roho za marehemu wote ambao walikufa kwa ugonjwa huu wa COVID-19 mahali pema peponi. So na pia tunawapa pole wote ambao waliguswa na tatizo hili la ugonjwa huu wa COVID-19, na tunafahamu kwamba kuna baadhi pia ya nchi mpaka hii leo tunavyozungumza hivi sasa bado wanaendelea kupigana na kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19. So tunaweza kuendelea kuwaombea ili ugonjwa huu uweze kupotea kabisa na watu waendelee na shughuli zao kama ilivyo kuwa kawaida. Sasa narudi kwako Bwana SHYDEE, nataka kufahamu baada ya kutokea kwa ugonjwa huu shughuli nyingi ziliweza kusimama. Nataka kufahamu ugonjwa huu uliathiri vipi kazi zako, kwa sababu nafahamu wewe ni mtu wa mishemishe, leo huku ratiba hivi na hivi. Nataka kufahamu COVID-19 imeathiri vipi shughuli zako za videography, photography, graphic design na nini na vitu kama hivyo.
Bwana, kweli COVID iliniathiri kiupande mkubwa katika kazi zangu, sasa katika mambo ya kipato. Kipato kilipungua sana, maana nilikuwa nategemea kufanya kazi katika events mbalimbali kama harusi, send off, na sherehe mbalimbali. Kwa zile sherehe zilivyozuiliwa inamaanisha zikawa hazifanyiki, na ambavyo jinsi ambavyo zilikuwa hazifanyiki, kwa hiyo na mimi nikawa sipati kazi. Lakini kazi kama kazi tunapiga idea pics nini na nini napiga, lakini haziniingizie hela. Ndio maana nimekwambia ule ugonjwa uliniathiri kimasuala ya fedha. Kwa hiyo nilikuwa sipati fedha kwa wakati. Kwa hiyo nilivumilia tu kwa sababu nilikuwa nyumbani, hamna kilichoharibika, mambo yalienda fresh. Ya. Na tunamshukuru Mungu ugonjwa alishaondoka kwa upande wetu. Kwa sasa hivi tunaendeleza kazi na tunaombea wao wa nchi nyingine, huo ugonjwa uweze kuondokea pia, maana ni hatari sana katika masuala ya kiuchumi.
Pole sana mzee. Bwana, kuna baadhi ya watu vipawa vyao walivyokuwa navyo, ukifuatilia sana kidogo unaweza kugundua kwamba hata ndani ya familia zao ama koo vinakuwa vinapatikana. Unakuta familia fulani baba mwalimu, mama mwalimu, hivi na hivi. So au unakuta familia nyingine baba mwanamuziki, mama pia alikuwa labda mwanamuziki, mtoto pia anakuja na kuwa mwanamuziki. Mfano mzuri naweza kupa labda Khadija Kopa, mwanamuziki ambaye alikuwa ni mwanamama yule ambaye anaimba taarabu, mwanae pia Zuchu ni mwanamuziki. So nataka kufahamu kutoka kwako SHYDEE, upande wako hii imekaaje, kwa maana ya familia yenu, hiki kitu ambacho unakifanya hivi sasa kwa familia yenu, ashakuwepo mtu ama tayari yupo mtu au imekaaje, au wewe ndio wa kwanza kufanya mambo haya ambayo wewe unafanya?
Kiukweli tuseme labda sijafuatilia sana, lakini kwa hali tu ya kawaida, yani kwa historia ambayo labda nimeipata fupi ya familia yangu, hamna mtu labda ambaye nimeshasikia labda alikuwa photographer au labda ni mtaalamu wa video. Isipokuwa katika familia yangu mi kakaangu ambaye mi namfuata kidogo naye ana utaalamu wa kupiga picha, lakini kwenye simu anapiga picha kama mi jinsi ambavyo nilikuwa nimeanza. Kwa labda niseme tu labda ni kwamba hajaamua tu labda kujiendeleza kwa sababu tu ni kwamba anafanya kazi nyingine, lakini naye pia ana ubunifu fulani wa kupiga picha pamoja na kuziedit ya kiubunifu.
Ehe, hapo kuna mtu ambaye anasikiliza AckyTalksPodcast, mdau wangu, ambaye anaweza kawa na mawazo kwamba hata kupiga picha kunahitaji utaalamu, kunahitaji ujuzi. Nakwambia kwamba hiyo ni fani na kuna watu ambao ni wataalam kabisa wa miondoko na mikao hii unyamwezi fulani hivi na nini, mpaka picha inapigwa kali. Lakini pia editing picha pia inahitaji kueditiwa hivi na nini ili ipate mnato mzuri na ipate kuvutia safi. Ni vipaji hivyo, na hongera pia kwa hilo. Bwana SHYDEE, wewe kama kijana ambaye tayari umeshaanza kuiona kesho yako hivi fulani, unajua kwa hicho ambacho unakifanya, nataka kufahamu kutoka kwako, kijana ambaye anasikiliza AckyTalksPodcast hivi sasa, anataka kusikia ushauri wako, ni njia gani hasa labda unafikiri anapaswa kupitia ili aweze kufikia malengo yake ambayo anatamani siku moja awe pale ambapo anawaza na kutamani kuwa?
Bana, mi kitu ambacho nawashauri vijana wenzangu ni kwamba wasidharau vipaji vyao, maana vipaji siku hizi ni kama ajira. Kwa ukiwa na kipaji, jiendeleze katika hicho kipaji, kitakufanikisha. Amini, jiendeleze kwenye kipaji chako, then utaanza kuona faida zake.
Hiyo ni moja kati ya ushauri bora kabisa kutoka kwa Mnyamwezi SHYDEE, photographer na videographer. Anakuambia kwamba ukishatambua kile kipaji ambacho upo nacho basi kiendeleze. Unajua kuna watu fulani wanakuwa kama sio wana aibu, sio ni hofu, sio ni nini, au hujiamini na kipaji ulichokuwa nacho. Hicho ni kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia, na siku moja, labda nikwambie tu, siku moja utakapokuwa umefariki na kurudi kwake, atakuuliza kipaji ambacho nilikuwa nimekuwekea ndani yako umekitumiaje kwa ajili ya watu wengine. So chukua ushauri wa Bwana SHYDEE, tumia kipaji chako, iendeleze hapo kwenye kipaji chako, afu utaniambia siku moja level ambayo umefikia. Na hii ni AckyTalksPodcast, bado unaendelea kupiga story nyingi sana na SHYDEE, na hapa kama ambavyo unaendelea kujifunza na kuburudika, unakwenda kupata mengi na maudhui mengi kupitia AckyTalksPodcast interview. Na Bwana SHYDEE, kitu gani mshikaji wako wa karibu sana, yule ambaye ni rafiki yako the best kabisa, akikifanya wewe unaboeka sana, yani unakuwa upendi kabisa kuona ama hata kusikia kwamba mshikaji anafanya kitu fulani, kwamba jamaa anafanya kitu fulani, afu mshikaji wako wa karibu kabisa, yani hupendi, huvutiwi nacho. Ni kitu gani ambacho wewe hupendi kabisa kuona, hasa kwa yule mshikaji wako ambaye ni wa karibu sana, the best kabisa?
I say, mi kitu ambacho kinaniboa kabisa nikimsikia mshikaji wangu wa karibu anafanya ni kutukana matusi ya wazazi. Sipendi kabisa, yani. Sipendi kabisa. Matusi ya wazazi sipendi.
Ya bwana, ni moja kati Ya vitu vibovu sana kutumia kitu chochote cha kimzazi alafu ukiweka katika namna ya matusi. So chukua hiyo pia ambayo ameizungumza SHYDEE, na nafikiri wote tukiipinga na tukiikataa basi siku moja tutajikuta tumesahau hayo. SHYDEE, unajisikiaje kusoma katika moja ya vyuo vikubwa kabisa Tanzania na Afrika kwa ujumla? Hapo mwanzo nilikuuliza historia ya elimu yako kiufupi, na umezungumza kwamba kwa sasa bado unasoma UDSM, upo UDSM pale. Unajisikiaje kusoma katika chuo chenye hadhi? Unajisikiaje?